Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah khairi khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu ambao mnatusikiliza na mlioko studioni, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taban nilikuwa napenda swali hili nilitangulizie mukaddima kidogo, utangulizi, na utangulizi wangu naomba nianze na haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anaposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Naam.
Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anawataka wazazi wawili, anawataka wasimamizi wa familia kwamba wahakikishe kwanza wao wenyewe, lakini vile vile wawahakikishie watu ambao wako chini ya mamlaka zao, wasije wakafikia mahala kesho wameondoka hapa duniani makazi yao ni moto. Wasije hapa duniani wakafanya vitendo vibaya, wakafanya mambo kinyume na maadili, ambapo vitendo vibaya na mambo kinyume na maadili hayo yatawafikizia wapi? Yatawapeleka kwenye moto, moto ambao ni mkali, moto ambao ni mzito. Kwa hivyo aya hii, ndugu mtangazaji, inaweza kuwa ni dira tukaichukua tukaenda nayo mbele katika huu msafara wa umuhimu wa malezi na haya mabadiliko ya haraka kwa kweli tuliyokuwa nayo.
Naam.
Na jingine ambalo nilikuwa napenda kulitanguliza baada ya hii aya ambayo inawataka wasimamizi wa familia wachukue tahadhari wao wenyewe kwanza, lakini vile vile wachukue tahadhari kwa wale ambao wako chini ya mamlaka yao, wanawaangalia wao, wasije wakatoka katika mstari sahihi, ambapo wakitoka mwisho wao utakuwa mbaya. Na siku zote, ndugu mtangazaji, unapoziona hizi aya ambazo zinatahadharisha, zinamtahadharisha mwanadamu au zinamtahadharisha mtu na mwisho mbaya, maana yake ni kwamba mwanzo wake vile vile ni mbaya. Kwa hivyo mwanzo ukiwa mbaya na mwisho nao utakuwa mbaya. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallama anazungumzia mahusiano yaliyopo kati ya dunia na akhira, kwamba ni muunganiko wa kitu kimoja. Anasema dunia ni shamba la akhira. Kwa hivyo kile unachokipanda hapa ndicho utakachokivuna. Kwa hivyo hapa kama tutapanda maadili mema, kama tutapanda tabia njema, tujue ya kwamba akhira tutavuna mambo mema. Sasa alikuwa napenda nitangulize mambo mawili. Jambo la kwanza, ndugu mtangazaji, ukijaribu kuusoma Uislamu unaupata kwamba kwanza jambo la malezi umelitilia umuhimu mno, jambo la kutengeneza watu, jambo la kuwalea watu, Uislamu umetilia umuhimu wa hali ya juu kwa kweli.
Naam. Naam.
Yani kwa mfano tu unapomwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake, unapomwangalia Mungu na mitume wake, unapata kwamba Mungu yeye mwenyewe ndo alisimamia kuwalea mitume. Yeye mwenyewe ndio alisimamia kuwalea mitume. Kwa hivyo hivyo unavyowaona mitume wote ni viumbe waliokamilika, ni viumbe waliokuwa hawamkosei Mungu. Haya unayoyaona haya Ni malezi ya nani? Ni malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuonyesha uzito wa malezi, uzito wa kuwatengeneza watu, uzito wa kuwaandaa watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa mitume wake. Unapokuja ukamwangalia Nabii Musa, namna ilivyopatikana mimba yake, ilivyotunzwa mimba yake kwenye kipindi ambacho Firauna ametoa amri na maagizo kwamba yoyote atakayezaa mtoto wa kiume auawe. Lakini Musa akazaliwa chini ya uangalizi wa Mungu, ikawa haiwezekani kumnyonyesha, akatupwa kwenye kitenga kwenye mto Nile. Dada yake akamfuatilia, na haya yote ni malezi ya Mungu. Mwenyewe anasemaje? Wa auhaina ila ummi Musa, tukamjuza mama yake Musa, mpaka akapokelewa, mpaka akalelewa kwenye mikono ya Firauna na mama mcha Mungu huyu mwana tauhidi Asia, akalelewa pale. Utaona haya malezi yote yalikuwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumlea mtume wake, kumwandaa mtume wake. Ukija haraka haraka kwa Nabii Isa alayhi afdalu salati wassalam, bado ni mdogo, anakamatwa kwenye mikono miwili, anawaambia Mayahudi ya kwamba kwanza mimi ni mcha Mungu, wajaalani nabia, na mimi ni mtume. Bado ni katoto kamekamatwa kwenye mikono. Lakini si hivyo tu, kanawaambia Mayahudi kwamba mama angu ni mtu safi na Mungu ameniamrisha kuswali na kutoa zaka. Yani, kwa hiyo unaona kwamba ni malezi na ni maangalizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote ni kulingana na uzito wa kumwandaa mtu, uzito wa kumlea mtu, umuhimu wa malezi. Mwisho ukija kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na yeye muda sitaki niende huko sana, sije nikatoka kwenye mada, lakini ukimwangalia Mtume alikuwa na malezi maalum ya kuangaliwa hasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tunasoma kwenye kitabu maarufu kinasomeshwa kwetu huko kwenye maulidi yetu, kitabu cha Barazanji, ya kwamba wazazi wake Mtume taraku sifaha falam yusibuhu maaru min adamin wa ila abihi wa umme. Baba zake Mtume na babu zake waliacha mambo yote machafu ya kijahilia, fitina na chuki na uchafu wa kijahilia haukukipata kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo Mtume akazalika akiwa mtu safi, akiwa mtu tahara, kwa sababu anataka kubebeshwa jambo kubwa na jambo zito. Kwa hivyo akatengenezwa akawa hivyo. Kwa hiyo haya, mtangazaji, yanaonyesha uzito na umuhimu wa jambo la malezi, si jambo jepesi. Lakini si hivyo tu, ukirudi kwenye jambo la Mtume, Mama Amina alipobeba ujauzito wake hakusikia uzito wowote, hakupata tabu. Na siku alipojifungua tunaambiwa katika tarikhi, katika historia kwamba hakupata maumivu wala hakujisikia tabu. Kwa nini? Kwa sababu anamzaa mtu ambaye atakuja kubeba masuhulia makubwa. Lakini mwisho nataka hapa nigusie malezi na Mtume naye alivyowalea watu wake. Moja ni malezi alivyomlea Sayyidina Ali. Mwenyewe Ali anasema kutoka ni mdogo Mtume aliniandaa. Kwa hivyo hivi tunavyomuona Ali, mcha Mungu, shujaa, mkweli, mwadilifu, ni mtu aliyeandaliwa. Na muandalizi wa kwanza wa Sayyidina Ali ni nani? Ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nakumbuka katika Nahjul Balagha maneno mazuri mwenyewe Ali anasema ya kwamba walaqad kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili athra ummi yarfa'uni fi kulli yawmin min akhlaqihi alama wa ya'muruni biliqtida'i bih walaqad kuntu ujawiruhu fi ghari Hira faarahu wala yarahu ghairi. Allahu akbar. Ali anasema mimi nilikuwa namfuata Mtume nyayo kwa nyayo, anapokanyaga na kanyaga, anachokitenda na kitenda. Na Mtume alinilea kwenye mazingira, kila siku ananifundisha maadili mema, Kila siku ananifundisha tabia njema, kila siku ananilea kwenye mambo mazuri. Na anasema hata kwenye pango la Jabali Hira aliposhukiwa na Jibraili akaambiwa iqra, asoma, anasema nilikuwa niko naye, mimi namuona, lakini watu wengine hawamuoni. Na mpaka siku Jibraili alipomshukia mtume na iqra, Ali anasema nilikuwepo, na anasema nikasikia sauti, nikamuuliza mtume nikamwambia hii ni sauti ya nini? Akamwambia hadhihi rannatu shaitan aisa an yu'bada ala wajhi al-ard, hii ni sauti ya shetani amekata tamaa kutoabudiwa. Mtangazaji, maneno mazuri haya, maana nimemtaja Ali. Mtume akamwambia Ali, ya Ali, anta tara ma ara wa tasma'u ma asma' walakinaka lasta binabii. Ali, wewe unaona ninachokiona mimi, unasikia ninachokisikia mimi, lakini wewe si mtume.